Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tumekutana kupitia taarifa zote za kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Paula. Paula bana, inaonekana bado ana chuki nzito sana na msanii Konde Boy, bado ana hasira sana na Konde Boy. Yaani kiasi kwamba sikuwa akipewa hata kwamba ruksa ya kwamba sasa inabidi huyu mwamba umweke ndani umfunge, basi Konde Boy atafungwa kabisa na huyu dada. Ni kwa sababu inaonekana bado ana hasira naye kwa vitu ambavyo alivifanya kwenda kwake kipindi kile ambacho Konde Boy alikuwa kideti na Kajala Masanja, lakini HARMONIZE hakuridhika, ikabidi aanze tena kumtongoza na Paula. Akaanza kumtumia mpaka na video za utupu, vitu kama hivyo, akimwambia kwamba washa taa basi uweze kuona mimi nilivyo, unajua zile. Na of course Paula alijitahidi sana kuweza kumkwepa Konde Boy, lakini watu wengine wanasema kwamba walisha kutembea wote. Sasa sijui ukweli ni upi. Sasa Paula bana alikuwa akizungumza kwenye Zamradi TV, akijaribu kuzungumza mawili matatu, akasema kwamba unajua sisi jinsi watu ambao wanatuchukulia, mimi na mamangu na watu wengine pia ambao wanatuchukulia huko mtaani, wanakuwa na hisi ni kama vile sisi hatuna mipaka. Yaani ni kwamba mimi nikiamua kutembea na mwanaume wa mama natembea naye tu. Lakini ndo maana hata HARMONIZE aliyesubutu kunitongoza wakati alikuwa anajua kabisa mimi alikuwa anajua kabisa fika ni boyfriend wa mamangu, lakini akasubutu na kunitongoza. Yaani Paula akasema kwamba da, namchukia sana mimi, namchukia sana. Kwa maana yake inaonekana Konde Boy bado yani haja yani nisemeje, kwa niwekeje hii issue kwamba yani kwamba Paula bado hajaridhika kabisa kwamba nishamsamehe huyu mwamba, ishapita, kwa sababu ukiangalia baada ya kugundulika kwamba Paula anatongozwa na HARMONIZE, waliweza Kajala amua kuachana naye, lakini mwisho wa siku tena wakaja kurudiana. Waliporudiana mara ya pili tuliweza kuona kiishi fresh kabisa, licha kuwa watu wakasema kwamba Paula alikuwa hataki Kajala arudiane na HARMONIZE kwa mara nyingine tena, lakini tuweza kuona wakiwa safi, wakiwa fresh bila chuki yoyote. Tulimuona mamake na ambao ni Kajala na HARMONIZE wakifurahia maisha, lakini pia Paula wakiwa wanacheza kama familia, wakisupport ile ngoma Ameloa. Lakini kumbe Paula bado ana chuki moyoni, na mpaka leo hii anakuja kuambia kwamba anamchukia sana HARMONIZE, anamchukia sana.
Na mtu kama HARMONIZE alithubutu kunitongoza ingawa alikuwa boyfriend wa mama yangu. I hate him. Ndio maana mtu kama HARMONIZE alithubutu kunitongoza ingawa alikuwa boyfriend wa mama yangu. I hate him. Ndio maana mtu kama HARMONIZE.
Wasa kwamba angeongea kama vile anasoma sehemu na hiyo shingo sasa anaizungusha kama kifaranga. Wasa kwamba Paula anashindwa kukariri script, anaongea kama anasoma script. Wasa kwamba sasa mbona kama hiki kipindi bila Rayvanny na HARMONIZE hakiendi. Yaani kipindi chote ni Rayvanny pamoja na HARMONIZE ndio kinawabeba. Wasema Konde safi sana, fagia mama na mtoto, anangoja mjukuu ambaye pia ni mtoto wake na Paula, naye pia ufagie. Mimi nakukubali sana mzee baba. Unataka kujua utofauti wa hii gizo na reality show, angalia Young African and Famous, utanishukuru baadaye. Wasema huyu hata Netflix haimchukui. Mpuzi wewe, mtoto na mama wote tabia zenu za kijinga, wala hatuna huruma na nyie kabisa, tumikeni tu. Hapo wameshakalili script kama tulivyokuwa tunafanya secondary form 1 ni kukalili morning speech. Wasema kwa mamake na uzee wote ule ana boyfriend jamani, akia nani? Huu toto mwingine ni wa kijinga kabisa. Akona sauti nyingine ama ni hiyo hiyo jamani. Wasema kwamba du, ila aka katoto kana upuzi mwingi sana. Mngekuwa mna mipaka mama na mtoto, msingekuwa mnaenda kwa bwana pamoja. Unaliwa mate mbele ya mamako mzazi, halafu mnasema eti mna mipaka. Mipaka ipi kwa mfano? Wasema eti I hate him. Wakati ule unamuita baba ulikuwa hujui kuwa ni boyfriend wa mamako. Kwa hiyo maisha yamebadilika, umeamua sivyo kusema tunamchukia. Kwa hiyo unamchukia ili uweje kwa mfano? Yaani sijui anacheka nini, ila yani vipande vya hii show yao wala havivutii kabisa. Anasoma script, I hate him, umbwa wewe, acha ujinga.
Sasa hii kipindi ni Rayvanny na HARMONIZE tu, Rayvanny na HARMONIZE. Tafuteni na watu wengine wa kuzungumzia. Hao tumeshajua mlikuwa mna date nao na mmeshaachana nao. Sasa kwa nini mnazungumzia kila wakati? Huyu atakuwa kamisi dudu ya Boss Konde. Mipaka gani wakati unajua boyfriend wa mamako? Wasikwamba boyfriend wa mama yangu make hapo kwanza ni cheki. Kwa hiyo mamako na uzee wake huo ana boyfriend. Mwana ni ujinga wa juu. Whenever the child saw what the mother did with the boyfriend sexually, she became interested, which made her want to do it more. Hicho ndio kilichofanya wewe ukamtaka Konde Boy na sio Konde Boy kukutaka wewe. Tunajua hizo sana sisi, tumepita huko kitambo mno. Kwa hiyo tunajua ukweli wote. Wewe ndio ulikuwa unamtaka, wewe ndio ulikuwa unamtaka Konde Boy na sio Konde Boy kukutaka wewe. Kesi imemgeukia kwamba Konde Boy ndio alikuwa unamtaka wewe na sio wewe Konde Boy kukutaka. Wasokameti I hate him. Wewe una hate gani wakati nyewe wenyewe ndio mnapenda maisha kama haya, kuzagamuliwa mama na mtoto? Unasema kwamba pole kama kweli HARMONIZE aliwatumia, huo ni ujasiri wa hali ya juu sana. Huyu demu kama ni mpuzi tu jamani, angekuwa ni mwanangu mimi nisingemjua kuanzia leo. Omari atakuwa anamkazi vizuri bado ana basi kwamba anavyoongea tu mimi nimechoka, yani hawezi kujieleza. Kwa hiyo anataka kutuambia nini sasa? Kwa mwamba alimtafuna, ukwendo huo, hakuna cha kwamba alinitongoza, hapana. Wasema nimekutumia umbea DM kimbia. Wasema ehe nyie, kwa hiyo anachamba, hebu semeni woyo tujue. HARMONIZE ni mimi kabisa, umeliwa na HARMONIZE. Hata mimi ungekuwa kwangu ningetoka na wewe kwa sababu unaonekana ni simple and cheap. Wanasema kwamba umemchukia sasa hivi au ulimchukia toka zamani? Kwa sababu kama zamani mmekaa wote mpaka mamako akarudi tena kwake, halafu unakuja kujiongelesha tu unamchukia kwa kigezo kipi cha kumchukia? Wewe sema ni hivi, mmeshatumika, mmeshakwisha. Unasema kwamba Marioo sio wakuwa na hichi kiberiti, hakijielewi kabisa. HARMONIZE kaingiaje sasa hapo jamani? Au ukishatumika unaamua tu kung'ang'ania, unampenda tu HARMONIZE na kipindi chenu cha kipuzi hamna cha kufanya, mnamzungumzia tu HARMONIZE na Rayvanny, hamna chochote cha maana ambacho mnakizungumza kwenye kipindi chenu hiki cha kipuzi kisichokuwa na maana yoyote. E bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutakutana nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe baada kama kingo unagusa mara moja, maana yake utakuwa turn on notification kila kupostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa hizi ambazo daily sisi tunapita nazo. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Mimi okay, Mr. Update wako wa kila siku. See you once usimi kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.